Kitunda FC. Nitambulishe kwa majina, lakini pia tuambie hali ya mchezo na tumeona mmepoteza kwenye mchezo huu. Tatizo lilikuwa ni nini?
Kwa jina naitwa Abdalla Rubea, kapteni wa Kitunda FC. Game ilikuwa tafu, kipindi cha kwanza tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Kwa hiyo game kikubwa wenzetu wamemaliza kipindi cha pili.
Game maliza kipindi cha pili. Na nyinyi kwenu tatizo lilikuwa ni nini ya kushindwa kuingia kwenye mchezo?
Tatizo kubwa unapata nafasi unashindwa kuitumia.
Asante.
Wenzetu wamepata nafasi wamezitumia.
Asante sana.
Ah, poa.
Ile ambaye pia amepiga goli mbili super sub, nipo naye pia kwenye mahojiano yetu siku ya leo, atuambie pia hali ya mchezo ilikuwa kwaje na tumeona umedominate mchezo, umepata alama tatu.
Mchezo ulikuwa safi. Lakini kipindi cha kwanza tuliingia na kudharau. Tulidharau mechi lakini tumejifunza kwa makosa, hatuwezi kurudia tena. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwa kushinda, maana ndo mpira, hatukuja na matokeo kwamba sisi tutashinda, lakini tumejitahidi kwa uwezo tuliokuwa nao tumeweza kupata matokeo.
Ticha wa timu ya Kitunda FC naye amepoteza mchezo leo, tumeona ameingia kwenye mashindano ya mguu wa kushoto, atuambie sababu zilikuwa ni nini kwa upande wake.
Unajua hii game kipindi cha kwanza ndio ilikuwa game yetu na tumekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, tumepata nafasi nyingi zaidi ya tatu. Kwa hiyo baada wao kufanya sabu kipindi cha pili ndio wametuzidi katika namna ile ya sabu walioifanya. Ila mimi naamini vijana wangu wako vizuri, nitaendelea kuwa nao vizuri. Baada ya muda watakuwa vizuri. Naamini mechi ya Jumatatu na Masasi FC tutafanya vizuri.
Tumeona kuna wachezaji wengi ambao tuseme ni chipukizi, hatujaona wale wachezaji ambao wana experience kubwa sana kwenye timu yako. Labda tutategemea mabadiliko ya wachezaji huko mbeleni au?
Ni kama jana tulivyozungumza, maana naleta vijana na ukizingatia wote vijana chini ya miaka 18, chini ya miaka 20 wapo pale. Kwa lengo ni kukuza kipaji na sio kuwachukua wale wakongwe kuja kuwachesha tena.
Asante sana.
Haya, tuko pamoja.
Tuko na Ticha Shayo, Ticha Darajani FC, tumeona leo ameshinda mchezo kwa goli 3, ameingia na mguu kulia. Tuambie ipi ni siri ya mafanikio kwa upande wake?
Kwanza kawaida yetu kushinda, hilo wanatambua. Alafu leo tumeshinda machache sana kwa sababu kikosi chetu kidogo kimepata uwalaki, kwa sababu wachezaji wengi wetu ambao wapo hapa, wengi wengine, kuna wengine wanaumwa na kuna wengine wamepata kwenda kucheza sehemu nyingine nje ya mkoa wa Mtwara na wengine nje ya wilaya Masasi. Ila nashukuru kwamba jadi yetu sisi ni kujituma siku zote, hatudharau ila tunajituma. Lengo tuweze tukapata ushindi, na ushindi tulioupata nadhani unatupa chachu kesho tuweze kupambana tena.
Nimeona kuna baadhi ya wachezaji wako ambao tulikuwa tunaona tegemezi kwenye timu ya Darajani, leo hatujawaona kabisa, au ndo kama alivyotangulia kusema kapteni wako kwamba ulidharau mashindano?
Hapana, wachezaji wetu ambao tegemezi, hakuna mchezaji kwanza tegemezi kwa sababu tunacheza wachezaji 11 uwanjani. Kama tegemezi na maana akicheza peke yake hawezi akajipasia, hawezi akakimbia, hawezi akakaba. Hakuna mchezaji tegemezi. Ila kuna mchezaji ambaye anaweza akawa na thamani ya uchezaji mpira mzuri kuliko mwingine, ambao ndo wao kama nilivyosema mara ya kwanza wampata udhuru, wengine wanaumwa kama Mukoko Tonombe ya kuwepo. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao walikuwa wanaumwa. Lakini hata hao waliopo, kwa sababu ndo mwanzo wa ligi na unaendelea, chachu wanaonekana wana matokeo mazuri. Kwa hiyo yani msubiri, bado mjaona ni show yenyewe. Yani bado.
Seti 3 na mpira mmoja wa bingwa tunauchukua Darajani ama?
I say kwa seti tatu na yani tumeshapanga matumizi kwamba seti ya kwanza itakuwa mazoezi, ya pili tutakuwa tunavaa kabla ya kuingia kwenye timu, ya tatu tutakuwa tunaivaa uwanjani. Kwa hiyo tumeshapanga matumizi, tunajua itakuja kwetu tu. Tuombe tu Mwenyezi Mungu atuwekee uzima na afya, kwa sababu hivyo ndio vya kwanza ili tuweze tukafikia kwenye malengo.
Asante sana.
Nashukuru sana.